Karibishe wa wazazi ili sasa umkaribishe na uzungumze maneno mawili matatu kutokana na maelekezo na maagizo ya Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam walioitoa juu ya masuala ya mtu mmoja kupata cheti kama sehemu ya tawi kwa upendeleo wake. CCM oyee! Na hicho cheti utajaribu kukifafanua kidogo ili watu wapate hamasa. Karibu sana mwenyekiti wa wazazi.
CCM oye! Kichwa cha nyoka. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru kwa hotuba nzuri. Mimi niseme tu kwamba tumepokea maagizo yote na maelekezo yote, tutayafanyia kazi na matunda yake utayaona. Baada ya kusema hayo, nimesimama kwa ajili ya kukaribisha ili uweze kugawa vyeti. Kuna cheti kimoja katibu ameniambia nikizungumzie kidogo. Kuna cheti moja kimetoka kwa ajili ya tawi moja liko Zingiziwa, linaitwa Lubakaya. Watu wa Zingiziwa simpo. Hiki cheti kimetolewa na wilaya, ni cheti maalum kwa sababu tawi hili kwa Tanzania nzima upande wa wazazi ndio tawi linaloongoza kwa kuingiza wanachama wengi. Wao wamepewa hiki cheti kama shukrani kwa kazi nzuri walioifanya. Ni tawi na katika matawi yote ndio tawi linaloongoza kwa kuingiza wanachama wengi. Kwa hiyo tulipokea maelekezo kwamba hawa watu lazima wapewe cheti, na sisi kama wilaya tumekiandaa kwa ajili ya kuwakabidhi. Kwa hiyo tutakabidhi viongozi wa kata Zingiziwa. Tunaomba na nyie mtaita kamati yenu utekelezaji na viongozi wa matawi mengine ili mkabidhi mbele yao, itasaidia kuweza kuamsha kila mmoja akatambue jukumu lake na kuifanya jukumu lake la kuongeza wanachama. Sawa jamani? Kwa nisema toe maelekezo kidogo kuhusu hicho cheti. CCM oye! Mama Samia oye! Wazazi tuna jambo letu. Sawa? Kuhakikisha 25 mama anarudi. Mnaelewa jamani? Hiyo ndio kazi ya wazazi. Kuhakikisha 25 ndio mpango wa chama chetu. Awamu mbili. Sawa? CCM oye! Mbona mmenuna? Mko tayari? Kina mama oye! Kina baba je? Asante, karibu mgeni rasmi kwa ajili ya kugawa. Jamaa tunaomba tusimame.
Tawi la Zingiziwa. Zingiziwa. Tawi la Zingiziwa, mwenyekiti na katibu, tunaomba mje kwa pamoja kwa sababu na Emau wako. Emau yuko wapi? Anaumwa. Tunaomba sasa mpokee kwa pamoja hiki cheti kwa heshima kubwa sana. Naomba tupige makofi kwa pamoja kwa sababu ni mfano mzuri sana. Asante sana. Kipekee sasa nimlete kwenu mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa kwanza kabisa apokee cheti, alafu ndio tunafata wengine. CCM oye! Hii ni kamati ya utekelezaji iliyopita. Kiheshima kabisa upokee cheti. CCM oye! John Mtambalike hayupo, lakini kuna Amina Komba, Miraji Kibuba, Wilfrida Ntibalema, Wilson Tobola, Abdalla Othman, naomba uje kupokea cheti. Abdalla Othman, mwenyekiti. Abdul Karim Asamad, asanteni kwa kazi nzuri iliyotukuka kwenye jumuiya ya wazazi miaka 5, na sasa tunaingia tena utaratibu wa miaka mingine. Shamsudin Hamedi, naomba kipekee tumkabidhi cheti chake, ametutendea haki jumuiya ya wazazi. Uchungu wa mwana.
Asante, asante Fatuma Saidi Kasala. Sasa kwa upande wa kamati ya utekelezaji ya muda, Fatuma Saidi Kasala yupo. Rehema Nasolo, Rehema Nasolo, Amina. Hivi vyeti tunachanganya changanya kidogo, utakaposikia jina lako tunakwenda, tutafafanua katika utendaji. Amina Nusura, Feka Abdul Hamis, Feka Abdul Hamis, Halima Kombe, Sharifa Bilal, Sharifa Bilal. Asanteni, asanteni. Jafari Masanja, kaa nacho pale. Sabrina Ramadhani, Jacqueline Julius Mwakalundwa, Jacqueline Julius Mwakalundwa, Majaliwa Sweke. Huyu ni mtendaji wetu, amefanya kazi kubwa sana kwenye jumuiya ya wazazi, lazima apate cheti chake. Mere Mkiwa, Mohamed Shawal, Albert Maneno Make, Jamila Kumila Moto, Haji Bechina, Jamila Kumila Moto, Godfrey Teofili, Sabri Abdal Sharif. Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu simama kwanza Sharif. Huyu naye ni sehemu ya mfano, ndugu wajumbe. Kazi anayoifanya jumuiya ya wazazi kata ya Ilala, anafanya kazi kubwa sana, naomba tumpigie makofi. Wale waliokuwa kwenye mitandao wanaona jumuiya ya wazazi inavyofanya kazi kwa mujibu wa utaratibu. Ina maana anakwenda kwenye mashule, anahamasisha watu wanakula chakula watoto, anahamasisha, lakini pia anakwenda kwenye vituo vya watoto yatima kutoa misaada na kamati yake ya utekelezaji. Tupigie makofi tena kwa mara ya mwisho. Haya, asante sana. Omari H. Lihoka. Joha Salim. Joha Salim. Hayupo. Ruben Gadi. Ruben Gadi. Sharifa Mohamed. Sharifa Mohamed. Mwenyekiti wetu wa kamati ya fedha aliyefanya mkutano mkuu wa uchaguzi ukaenda vizuri. Sharifa Mohamed. Violet Mbele. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, katika wabunge walioweza kuchangia ni mbunge mmoja anaitwa Bona Karua. Alituchangia mkutano mkuu. Sasa Bona Kamoli, ni Kamoli. Pokea hii, lakini tutarekebisha jina lake. Sawa? Huyu ni msaidizi wa Bona. CCM oye! Haya, Farwa International Limited. Yupo Farwa International Limited. Hawa ni wadau waliotuchangia kufanikisha mkutano mkuu wetu wa uchaguzi. Marania Group, Marania Group, Marania Group ni wadau waliotuchangia. Asanteni sana kufanikisha mkutano wetu wa uchaguzi, kumpata mwenyekiti anaitwa Mohamed Msofe. Joha Salim Alamki. Joha Salim Alamki. Asante sana. Joyce Haule. Joyce Haule. Joyce Haule. Kishangweni. Kishangweni, wale wajumbe wa kamati ya fedha ni vyema mkampokelea, itakuwa ni jambo jema.
Shambweni. Yona Sonelo Mwansuka. Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu ni mjumbe pekee aliyetuchangia papo kwa papo pesa. Huyu bwana sasa hivi tunakimbia naye kwenye jumuiya ya wazazi, mambo yanakwenda. CCM oye! Mona Lisa Furniture. Mona Lisa Furniture. Nixon Ludovic Mtalemwa. Nixon Ludovic Mtalemwa. Hawa ni wadau waliofanikisha mkutano mkuu, tunawashukuru sana. Robert Kaijage Rwezahula. Robert Kaijage Rwezahula. Jumuiya ya UWT wilaya ya Ilala nayo ni sehemu mojawapo. Jumuiya ya vijana nayo ni sehemu mojawapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, wapo wajumbe ambao bado hawajapata vyeti vyao, lakini ni vizuri tukawatambua. Wapo hapo. Kuna wajumbe ambao hawajapata vyeti hapo ambao nimewaita kwa alikwa. Haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uhitimishe kwa kumkaribisha tena mwenyekiti wa wilaya, lakini kubwa atuzindulie jambo letu la, na wewe uzungumze kidogo kuhusu hii Zanzibar.
CCM oye! Uchungu wa mwana. Ndugu zangu wote mliopokea vyeti, kwa niaba ya jumuiya ya wazazi tuwashukuru sana. Hicho cheti tunajua kabisa ni kitu kidogo, lakini tumeona kwamba ni sehemu ya kuonyesha shukrani zetu, ili kesho na kesho kutwa mjue tumewakubali kwa jinsi mlivyotukubali. Wapo wengi tulifika kwao, lakini nyinyi mliona haja ya kutuchangia. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana, awaongezee pale mlipopunguza. Lakini baada ya kutoa shukrani hizo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyosema katibu, wilaya yako ya Ilala kwa upande wa jumuiya ya wazazi ilipata barua kutoka wilaya ya Unguja Kusini kuomba udugu, kwa maana ushirikiano kati ya jumuiya huku na kule. Sisi jumuiya ya wazazi tulileta barua ile kwenye kamati ya siasa iliyopita, na kamati ya siasa kipindi hicho ukiwa mwenezi, mliipitisha ile barua ikaenda mkoani, mkoani nao wakaibariki. Baada ya hapo tulifanya safari kwenda Zanzibar kwa ajili ya kuthibitisha yale mahusiano yetu. Katika safari yetu tumekabidhiana hati za makubaliano ya mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu viongozi sisi ni viongozi wa siasa. Leo mimi ni mwenyekiti, kesho naweza siwe mwenyekiti, lakini akija mwenyekiti mwingine akikuta hii hati ikawa ina maana zaidi kuendeleza ule umoja. Lakini pia katibu ni mtumishi ambaye leo yupo, kesho hayupo, anaweza akahama. Akija katibu mwingine akiangalia hii hati inaweza kutusaidia. Kwa hiyo nikuombe uweze kufungua hati hii, uonyeshe baraza, ili baraza zima hili sasa lijue kwamba tuna mahusiano ya udugu kati yetu sisi na wilaya ile ya Unguja Kusini. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Wazazi oye! Mchukua mwana. Sasa waheshimiwa wajumbe, kama alivyozungumza mwenyekiti kwamba nimepewa dhamana ya kufungua hati hii ya makubaliano kati ya jumuiya ya wazazi wilaya Ilala na jumuiya ya wazazi wilaya ya Kusini. Nami kwa niaba ya viongozi wenzangu wa wilaya niko tayari kuifanya kazi hiyo ili muone makubaliano ambayo yamewekwa sahihi huko Zanzibar.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Ilala, hii ndio hati yetu ya makubaliano, na ndio maana kiutendaji mtakapokwenda katika maeneo fulani, makatibu sisi kazi yetu ni hii, kuhakikisha tunaweka dokumenti kwenye maandishi ili isije ikasahaulika. Lakini pia wadau wetu tuwaombe, jambo letu tunalo mwezi wa 12, msituchoke tukija kuomba fedha tena kwa ajili ya kupokea makubaliano yetu. CCM oye! Hiyo yote ni sehemu ya kuleta udugu, kuimarisha udugu, lakini kuhakikisha jumuiya ya wazazi inasimamia elimu, malezi na mazingira. CCM oye! Naomba niisome hati hii. Imeandikwa Umoja wa Wazazi wilaya ya Ilala na wilaya ya Kusini Unguja Zanzibar. Hati ya makubaliano, makubaliano rasmi ya kuunganisha urafiki baina ya wazazi wilaya ya Ilala na wilaya ya Kusini Unguja Zanzibar. Imesainiwa pale na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa wilaya Mohamedi Ramadhani Msofe pamoja na mwenyekiti wa wilaya ya Kusini Unguja Abdalla Haji Makame. Lakini sisi makatibu nasi tukapiga sahihi zetu ili kuleta taswira kwamba utendaji umefanyika na umebarikiwa. Sasa kwa zoezi hili, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kitendo cha kufungua wewe hati hii ni kwamba umetukabidhisha rasmi sasa kufanya urafiki wetu baina ya Kusini Unguja pamoja na Ilala. Ina maana tumebarikiwa na Chama cha Mapinduzi, na hati hii utaondoka nayo kwenda nayo ofisini. Sisi yetu tayari tunayo, mkoa tayari wamepelekewa na taifani tayari wamepelekewa hati hii, ili iwe sehemu ya kumbukumbu katika zoezi zima la jumuiya ya wazazi kufanya urafiki. Msofe safi! Mheshimiwa Mwenyekiti, lipo jambo hili la daftari la wanachama, tunaomba pia utuzindulie, lakini mfano baada ya kufungua utaliangalia, utalifikiria na utawaambia jambo hili umelipokea au haujalipokea, kwa sababu jumuiya hizi ziko chini yako. CCM oye! Naomba kuwasilisha. Mwenyekiti wa wazazi, naomba nikukaribishe ili umkaribishe sasa mwenyekiti.
CCM oye! Uchungu wa mwana. Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi linalofuata la kuzindua madaftari yetu haya. Lengo la daftari letu kwenye uchaguzi wetu kuanzia matawi, tumekuwa tukikutana na changamoto nyingi sana, kwamba saa nyingine watu wanachezea zile rejea, mtu anafutwa anapachikwa mwingine. Watu wanataka kila tawi kuanzia kwenye tawi mpaka kata, matawi yalete kata, kata zilete majina yote na wale wanachama wazazi, ili panapotokea mgogoro tuwe na ushahidi pande zote mbili, kuondoa migogoro isiyokuwa na maana. Nafikia mahali watu wanachukia jumuiya, wanakichukia chama kwa sababu ya migogoro isiyokuwa, kwa sababu ya maslahi binafsi. Mtu anataka kuongoza, anajua huyu anitaki, anamfuta jina lake, anapachika jina la mtu anayemtaka. Sisi kama wazazi ndio tunasimamia maadili, tunasimamia malezi na mazingira, si ndio hivyo jamani?